Tunao wakalimani wachache kimsingi. Kwa hivyo vifaa hivi vimeletwa kwa lengo maalum la kutoa mafunzo ili tuweze kupata wakalimani wengi zaidi watakaoweza ukalimani kutoka lugha moja kwenda nyingine.
Moja ya manufaa makubwa ambayo tutayapata katika vifaa hivi ni kuweza kufanya mazoezi mengi kadri iwezekanavyo, kwa sababu taaluma hii kidogo ni taaluma ngumu na taaluma ambayo inahitaji weledi wa kutosha katika lugha ambayo unaenda kuikalimania. Kwa hivyo ili uweze kuwa na uzoefu wa kutosha kuweza kufanya ukalimani katika mikutano mbalimbali, lazima uwe na uwezo wa kutumia vifaa kama hivi. Ni vifaa ambavyo kidogo havipatikani katika maeneo mbalimbali ya nchi na vinapatikana tu katika kumbi maalum. Hasa ukienda kwa wanafunzi ambao wanajifunza taaluma hii ya ukalimani, mara nyingi wanajifunza tu nadharia, hawapati nafasi ya kufanya mazoezi kwa vitendo. Kwa hiyo kwa kuwepo na vifaa hivi hapa BAKITA, basi wanafunzi au watu mbalimbali ambao wanasoma taaluma hiyo wanaweza wakaja hapa wakafanya mazoezi kwa vitendo. Na unaona vifaa hivi ni vifaa vya kisasa kabisa, ambapo wanaweza kukaa hata watu wawili katika eneo hili na wakafanya ukalimani. Hiki ni chumba cha ukalimani ambacho kitakuwa kunatumika kwa ajili ya kutolea mafunzo ya ukalimani, na vilivyopo kwenye meza ni vipaza sauti pamoja na visikizi ambavyo vitakuwa vinatumika kwa ajili ya kusikilizia sauti za lugha tofauti tofauti. Lakini sehemu hii ya ndani ni chumba ambacho atakuwa anakaa mkalimani ambaye atakuwa anazungumza lugha au kukalimani lugha ambayo inalengwa. Kwa hivyo hapa anakaa na kuna vipaza sauti viwili ambavyo vyenyewe wanaweza wakaingia wawili katika chumba hicho, na chumba hicho kwa lugha inaitwa booth, na anaweza kuingia mtu mmoja au wawili.
Hizi mnazoziona katika meza hizi ni vipaza sauti kwa ajili ya wajumbe. Upande wa kule tuna vipaza sauti kwa ajili ya wakalimani. Sasa mkalimani anapokuwa kule akawa anazungumza mtu aidha huku kwa kutumia vipaza sauti vya wajumbe au hivyo vipaza sauti ambavyo vinaweza vikawa vinatumika na wanaoongoza mkutano, sauti hizi moja kwa moja zinakwenda kule kwa mkalimani. Kwa hiyo mkalimani anaweza kusikia sauti kisha akakalimani kwenda lugha ambayo watu waliokuwepo huku ambao wanaweza kuwa ni wa lugha tofauti tofauti, ikawa ni Kiingereza, Kifaransa, Kireno, Kiswahili, Kiarabu au Kichina. Yeye sehemu hizi ukiangalia hapa juu kuna sehemu ya kuweza kuchagua lugha. Kwa mfano aliyekuwepo kule anakalimani labda Kiingereza, kule kuna namba. Kwa hiyo utaangalia kama unahitaji labda Kiingereza kwa mfano, utaenda utabonyeza kwenye namba 2. Kwa hiyo namba 2 inamaanisha kwamba mkalimani anayekalimani Kiingereza wewe utampata kwenye chaneli namba 2. Kwa namna hiyo ni rahisi mkalimani anapokalimani na mjumbe huku anayemsikiliza kuweza kuelewa lugha ambayo anakuwa